Afrika ya Kusini yasema wataendeleza msimamo wa kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesisitiza msimamo wa nchi yake wa kutoegemea upande wowote katika mgogoro wa Ukraine. Kwa mujibu wa Russia Al Yaum, licha vitisho vilivyotolewa na nchi za Magharibi za kuiwekea vikwazo vya kiuchumi Afrika Kusini na nchi hiyo, Cyril Ramaphosa amesisitiza katika hafla ya kuadhimisha siku ya Afrika kwamba nchi yake haitaachana na msimamo wake wa kutoegemea upande wowote kuhusiana na vita na mapigano yanayoendelea nchini Ukraine. Ramaphosa ameongeza kwa kusema, tutadumisha dhamira na msimamo wetu wa kutaka mivutano inayozuka popote pale isuluhishwe kwa njia ya amani. Rais wa Afrika Kusini amezikosoa pia nchi za Magharibi kwa sababu ya sera zao za kichokozi dhidi ya wale wasiokubaliana na nchi hizo. Takriban wiki mbili nyuma, Rais wa Afrika Kusini alitangaza kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamekubali kukutana na ujumbe wa kusaka suluhu na amani kutoka nchi za Afrika. Pendekezo la nchi za Afrika la kuwa mpatanishi katika mapigano makubwa zaidi kushuhudiwa katika ardhi ya Ulaya tangu vilipotokea vita vya pili vya dunia inafuatia pendekezo sawa na hilo lililotolewa na China. Mpango wa suluhu uliopendekezwa na Beijing umekosolewa na Kiev na washirika wake wa Magharibi kwa tuhuma kwamba unatetea kwa namna fulani shambulio la Russia dhidi ya Ukraine. Hii ni katika hali ambayo nchi za Magharibi zimeahidi kuendelea kuipatia Kiev silaha za kupambana na vikosi vya Russia, wakati wanajeshi wa Ukraine wanajiandaa kwa mashambulizi ya hatari ya kujibu mapigo dhidi ya majeshi ya Moscow. Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa ikulu ya rais wa Russia amesema hatua ya watawala wa Ukraine ya kutishia kumuua kigaidi Rais Vladimir Putin wa Russia imeonyesha dhati ya ugaidi ya viongozi wa Kiev. Dmitry Peskov amesema hayo Alhamis na kusisitiza kuwa vyombo vya usalama vya Russia vinajua vizuri kazi yao ya kumdhaminia usalama kiongozi wa nchi hiyo. Kauli ya Peskov ni jibu kwa matamshi ya Vadim Skibitsky, naibu mkuu wa idara ya intelijensia ya Ukraine, ambaye aliliambia shirika la habari la Ujerumani la Die Welt Jumatano kuwa Putin yupo katika orodha ya watu wanaowindwa na idara hiyo ili wauawe. Msemaji wa ikulu ya rais wa Russia ameeleza bayana kuwa matamshi kama hayo yanaonyesha kuwa operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine iliyoanza Februari 2022 inahalalishika, ni ya dharura na inapaswa kuendelea hadi tamati. Ikumbukwe kuwa mapema mwezi huu wa Mei kulijiri shambulio la ndege isiyo na rubani drone dhidi ya ikulu ya rais wa Russia. Hata hivyo, Putin hakuwepo ndani ya Kremlin wakati wa shambulio hilo lililofeli. Video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya Russia, ikiwa ni pamoja na mtandao wa kijamii wa Telegram ya chombo cha habari cha kijeshi cha Zvezda, ilionyesha moshi mweupe nyuma ya jumba kuu la Kremlin baada ya tukio hilo. Baada ya hujuma hiyo, Dmitry Medvedev, naibu wa mkuu wa baraza la usalama la Russia, alitoa wito wa kuuawa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwingineko ni kwambie, duru moja ya masuala ya usalama ya Iraq imefichua kuwa wanajeshi magaidi wa Marekani wanapanga kujenga kambi mpya ya kijeshi katika mkoa wa Al-Anbar ulioko magharibi mwa Iraq. Marekani tayari imejifaragua kijeshi magharibi mwa Iraq, hasa katika kambi ya Ain al-Assad. Kambi hiyo ni ya pili kwa ukubwa ya Marekani nchini Iraq baada ya kambi ya jeshi la anga ya Balad iliyoko katika eneo la Al-Baghdad iliyovamiwa na kuanza kukaliwa kwa mabavu na Marekani mwaka 2003 na hadi leo ikiendelea kuwa chini ya udhibiti wa nchi hiyo. Tovuti ya habari za uchambuzi ya The Grado imenukuu duru moja masuala ya usalama ya Iraq ikisema kuwa jeshi la Marekani limechagua eneo la Al Jazeera kujenga kambi yake ya kijeshi kwa sababu eneo hilo lina akiba kubwa ya mafuta na gesi. The Grado imeendelea kueleza katika ripoti yake kwamba duru za kuaminika za Iraq hapo awali ziliripoti kwamba majeshi ya Marekani hayana nia ya kuondoka nchini humo, bali yanatafuta njia ya kupanua zaidi kadiri inavyowezekana kambi ya Ain al-Assad iliyoko katika mkoa wa Al-Anbar nchini Iraq, na wametumia madai ya kupambana na mabaki ya magaidi waliotawanyika wa Daesh kama kisingizio cha kuwepo kwao kivamizi ndani ya ardhi ya nchi hiyo. Wananchi na makundi mengi ya Iraq yanataka vikosi vya wanajeshi magaidi wa Marekani viondoke nchini Iraq, na bunge la nchi hiyo pia limeidhinisha mpango wa kuondolewa vikosi hivyo katika ardhi ya nchi hiyo. Hizi ni zile zinazoendelea katika vita vya Urusi na Ukraine. Tunakuwa tunaendelea kukujuza hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema mataifa ya Magharibi yanaibua mzozo huo wa kivita wakifanya kila kitu kwa ajili ya kuongezeka kwake kwa kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kile kinachowezekana kinafanyika ili kurefusha na kuzidisha mzozo wa kijeshi nchini Ukraine ambao unapata usaidizi wa kijeshi wa kina, alisema wakati wa mkutano na mwenzake wa Belarus Viktor Khrenin mjini Minsk siku ya Alhamisi.
Akifungua mazungumzo, Shoigu alibainisha kuwa mikutano na mwenzake Belarus hivi karibuni imekuwa ya kawaida. Hii ni muhimu hasa chini ya hali ya kuongezeka kwa kasi kwa mivutano, kuvunjika kwa misingi ya uthabiti wa kimkakati na kuongezeka kwa mapigano ya kimataifa. Jamhuri ya Belarus imekuwa na inabaki kwa mshirika wetu mwaminifu na mshirika wa kuaminika, waziri wa ulinzi wa Urusi alisisitiza. Kwingineko, vita ambavyo havijatangazwa vinavyoongozwa na nchi za magharibi vinaanzishwa dhidi ya Moscow na Minsk. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema katika mkutano na mwenzake Belarus Viktor Khrenin. Anasema leo hii tunakabiliana na mataifa ya magharibi ambayo kwa hakika yanapigana vita ambavyo havijatangazwa dhidi ya nchi zetu, Shoigu alisema. Kulingana na yeye, shughuli za kijeshi za NATO zimekuwa za fujo sana hivi karibuni. Hatua kadhaa za kuimarisha utayari wa mapambano ya vikosi vya pamoja vya wanajeshi vya muungano wa Atlantiki Kaskazini katika Ulaya Mashariki vinatekelezwa hivi sasa. Vikosi vya ziada vya askari na miundo ya kijeshi vinatumwa huko, na shughuli za mafunzo ya kupambana na upelelezi zimeongezeka karibu na mpaka wa jimbo la muungano, yani Russia na Belarus, Shoigu alisema. Inaelezwa kwamba Kiev inaweza kupanga njama ya kufanya operation ya uongo ya bendera ambapo ghala la mafuta ya nyuklia lililotumika huko Kharkov litalipuliwa ili basi kulaumu Moscow, chanzo kinachofahamu mipango ya Ukraine kimesema siku ya Alhamisi. Kutokana na serikali ya Kiev kukosa mafanikio katika medani ya vita katika makabiliano yake na Urusi, kuna uwezekano mkubwa kwamba watajaribu kuweka bendera nyingine ya uongo yenye kichwa cha habari. Wanaweza kulipua kituo cha kuhifadhi mafuta ya nyuklia yaliyotumika huko Kharkov na baadaye wanaishutumu Moscow kwa kulipua kituo cha nyuklia, chanzo kilionya. Kwa kuzingatia kutokuwepo kwa jibu lolote kali kwa mashambulizi ya kigaidi ya Kiev katika ardhi ya Urusi kutoka kwa Umoja wa Mataifa au mashirika mengine ya kimataifa, inawezekana kabisa kwamba utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky utaamua kutekeleza mpango huo usio wa kibinadamu. Aliongeza, maafa yoyote kama haya yanaweza kusababisha uharibifu sio tu kwa mashariki mwa Ukraine lakini pia kwa Urusi, Belarus na nchi za AU, alisisitiza. Kulingana na chanzo, kuna vinu kadhaa vya nyuklia huko Kharkov. Kwa hivyo jiji la kaskazini mashariki mwa Ukraine linaweza kuwa eneo linalofaa kwa wanazi mamboleo wa Ukraine kufanya kile alichosema kinaweza kuwa shambulio baya la kigaidi. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimempoteza kiongozi wa kijeshi mwenye kipawa, ikiwa taarifa ni za kweli kwamba kamanda wao mkuu Valery Zaluzhny aliuawa au hawezi kutekeleza majukumu yake. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema kwenye televisheni ya Channel 1 siku ya Alhamisi. Hapo awali vyombo vya habari vya Urusi na Ukraine vilikisia kwamba huenda Zaluzhny aliuawa katika shambulio la Urusi. Kwa kweli hakuna habari za uhakika kama Zaluzhny alijeruhiwa au aliuawa. Somo hili linanyamazishwa sana na kulindwa na propaganda za Kiukraine. Ninachoelewa ni kwamba ni muhimu kwao kumweka kwenye safu. Naweza kukwambia Zaluzhny ni afisa mwenye ujuzi na uzoefu, na ikiwa atauawa au hawezi kutekeleza majukumu yake, Ukraine inapoteza kiongozi mzuri wa kijeshi, alisema. Mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kwamba Urusi ilikuwa ikipokea sasisho kuhusu hali ya Zaluzhny, lakini haitafichua maelezo yoyote. Hapo awali naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Anna Malia alikanusha uvumi kwamba Zaluzhny alijeruhiwa. Mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO Admiral Rob Barr alisema hapo awali kwamba Zaluzhny alikataa kushiriki katika mkutano wa kamati ya wakuu wa wafanyakazi hata kwa hakika kutokana na hali mbaya ya uendeshaji nchini Ukraine. Siku kadhaa baada ya kukanusha kwa Malia, mahojiano ambayo Zaluzhny alimpa mwandishi wa habari wa Ukraine yaliwekwa kwenye YouTube. Haijulikani ni lini mahojiano hayo yalirekodiwa. Ripoti kwamba kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine huenda alijeruhiwa na anapokea matibabu hospitalini zinaendelea kusambazwa katika vyombo vya habari. Kwingineko, zaidi ya 90% ya wanajeshi wa Urusi ambao wamejeruhiwa katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi wanarejea katika huduma ya kijeshi baada ya kupokea viungo bandia na matibabu. Daktari mkuu wa jeshi la Urusi Meja Jenerali Alexandra Sergovestev amesema Alhamis. Anasema wanajeshi wote wanaonyesha nia ya kuendelea na huduma ya kijeshi baada ya upasuaji wa viungo bandia, ambayo ni zaidi ya 90% ya watu wote waliokatwa viungo wanapata matibabu na kuzoea. Naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi Wizara ya Ulinzi ya Urusi alisema katika mkutano wa wote na Baraza la Uratibu la Urusi la makamishna wa haki za binadamu. Kulingana na Sergoventsev, kama sehemu ya mpango wa ukarabati wa urekebishaji watumishi 626 walitibiwa katika vituo vya matibabu na 610 kati yao walipewa nafasi za kijeshi katika mikoa 82 ya Urusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Katika yale ambayo tunaendelea kukujuza juu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, moja taarifa ambayo pia imetufikia ya uhakika ni kwamba utawala wa Marekani unatazamiwa kutangaza Msaada mwingine wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 300 siku ya Ijumaa, Reuters imesema ikinukuu vyanzo visivyojulikana. Kifurushi hiki kinatarajiwa kujumuisha roketi za miongozo GMLRS na zana za aina nyingine za silaha zitatolewa kutoka kwenye hazina Pentagon. Wakati huo huo, vyanzo vimesema shirika hilo kwamba tangazo hilo linaweza kufanywa wiki ijayo. Kwa ujumla, Marekani imetoa karibu dola bilioni 37 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na maafisa wengine wa Urusi wamebaini mara kwa mara hatari ya silaha zinazosafirishwa kuenea katika maeneo mengine. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov alionya kwamba uvamizi wa kijeshi wa nchi za Magharibi Ukraine unatishia moja kwa moja usalama wa Ulaya na kimataifa. Kwingineko, mzozo wa Ukraine unaweza kuendelea kwa miongo kadhaa ikiwa kiini hasa cha serikali yake ya Nazi mamboleo hakitaondolewa. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amewaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini Vietnam. Anasema mgogoro huu ni wa muda mrefu kwa miongo kadhaa, labda ni ukweli mpya, hali mpya maisha. Anahakika kwamba ikiwa serikali iliyopo madarakani ya Kiev itasalia madarakani, kutakuwa na tuseme miaka 3 ya suluhu, miaka 2 ya migogoro na kisha kila kitu kitarudi tena. Kiini hasa cha utawala wa Nazi mamboleo katika Kiev kinahitaji kuondolewa, aliongeza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekutana na mjumbe maalum wa China kwa masuala ya Euro-Russian Li Hui mjini Moscow siku ya Ijumaa ili kujadili utatuzi wa migogoro ya Ukraine. Ziara Moscow ilikuwa sehemu ya ziara ya wajumbe wa China barani Ulaya ili kukuza maono yake ya upatanisho wa Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko amesema katikati ya mwezi wa Mei kwamba wazo la ziara hiyo ni kuzifahamisha nchi kuhusu mapendekezo ya China ya suluhu la kisiasa nchini Ukraine na kusikiliza maoni yao. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi, Moscow inatarajia mjumbe wa China kushiriki maoni yake kutoka kwenye ziara ya Kiev na Ulaya. Ajenda ziara hiyo inajumuisha mkutano wa Li na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin. Kwa upande wa ziara ya Ulaya, mnamo Mei 16 hadi 17 Li alitembelea Kiev na kufanya mikutano tofauti na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, mkuu wa ofisi yake Andrei Yermak na waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba. Alisema nyuma wakati huo hakuna njia ya walimwengu ambayo inaweza kutumika kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kuahidi kuwa China itajaribu kusaidia kutatua shida hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais wa Ukraine aliuliza Beijing kujiunga na mpango wa amani wa Zelensky. Mnamo Mei 19, mwanadiplomasia wa China alijadili suala la Ukraine na naibu waziri wa mambo ya nje wa Poland Wojciech Gerwel. Upande wa Poland ulieleza kuunga mkono mpango wa Zelensky unaoitwa amani na kueleza matumaini kuwa China itaishawishi Urusi kuufuata. Kujibu, mjumbe wa Uchina alitaja ramani ya nchi yake yenye alama 12. Mjumbe maalum wa China pia alitembelea Ufaransa na Ujerumani Mei 24 mjini Paris. Alikutana na mkurugenzi wa siasa na usalama wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa Frederic Mondolon mjini Berlin. Mjumbe maalum wa China Li alifanya mazungumzo na Andres Michaelis, waziri wa mambo ya nje wa ushirikiano wa Ujerumani. Ofisi ya mwanadiplomasia wa China ilisema kuwa Beijing inaunga mkono nia ya nchi za Ulaya kushughulikia sababu kuu za mgogoro wa Ukraine ili kutambua njia ya amani ambayo inaweza kusaidia kutambua ni nini kipaumbele cha juu na ni nini ni kipaumbele cha chini, kama pamoja na juhudi zao za kuhakikisha utulivu kwa muda mrefu katika bara la Ulaya. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema chimbuko la mgogoro wa Ukraine unatokana na kuzuka kwa utata katika usimamizi wa usalama wa Ulaya. Lakini pendekezo la China katika kuadhimisha kumbukumbu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitoa hati yenye vipengele 12 na mapendekezo yake kuhusu utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine. Hati hiyo inataka kusitishwa kwa mapigano kwa kuzingatia maslahi ya usalama ya pande zote, kutatua mgogoro wa kibinadamu, kubadilishana wafungwa kati ya Moscow na Kiev na kuachana na vikwazo vya upande mmoja bila maazimio husika ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hapo awali, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema kuwa Brussels haikuchukua hatua ya China kwa uzito na iko tayari kujadili tu kile kinachoitwa mpango wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini upi msimamo wa Urusi? Serikali ya Urusi imerudia kusema iko tayari kufanya mazungumzo ya suluhu la mgogoro wa Ukraine. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, mazungumzo haya yanaweza kufanyika tu ikiwa maslahi na wasiwasi halali wa Urusi huzingatiwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameashiria hatua ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwishoni mwa Septemba mwaka jana ya kuharamisha mazungumzo yoyote na rais wa Urusi Vladimir Putin kama kikwazo kikuu cha amani. Pia aliishutumu mipango ya Zelensky ikiwa ni pamoja na matakwa yake kwamba Urusi Iondoe wanajeshi katika maeneo yake mapya, ikionyesha jinsi Kiev ilivyo kinyume na ukweli. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi 8 za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na kuangusha ndege 28 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamis. Nikimnukuu anasema mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeharibu ndege 28 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani karibu na makazi ya Tokarevka katika mkoa wa Kharkov, Chervonaya Dibrova, Kremenaya, Zitlovka, Zatishnoe, Novokrasnyanka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Svetlodarskoye, Yevgenovka na Jamhuri ya Watu Donetsk, Chubarevka katika mkoa wa Zaporizhzhia na Kair katika mkoa wa Kherson. Vile vile vikosi vya Urusi vimewaangamiza takriban wanajeshi 190 wa Ukraine, magari matatu na hoza kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita. Katika mwelekeo wa Kupiansk, ndege na silaha za kundi la vita vya magharibi vilipiga vitengo vya adui kwenye maeneo karibu na makazi ya Masyutovka, Timkovka na Kotliarovka katika mkoa wa Kharkov na Selmakovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile vikosi vya Urusi vimeondoa vikundi vinne vya waasi wa Ukraine katika eneo la Kupiansk. Msemaji huyo anasema kwenye maeneo karibu na makazi ya Novomelinsk, Sinikovka katika mkoa wa Kharkov, Ivanovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Rozovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, shughuli za vikundi vinne vya uasi na upelelezi vilizuiwa. Vile vile ndege za kivita za Urusi, mizinga na mifumo mikubwa ya kurusha miale ya moto imeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kujeruhi takriban wanajeshi 65 na mitambo mingineyo ya kivita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Raigorodka, Chervonaya Dibrova katika eneo la Lugansk People's Republic. Vile vile vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 270 wa Ukraine mapema kwenye eneo la Donetsk. Konashenkov anaripoti. Vikosi vya Urusi pia vimefuta maghala mawili ya risasi ya shambulio la 80 la jeshi la Ukraine na brigade ya 110 za mitambo karibu na makazi ya Stupochka na Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Jenerali huyo aliripoti. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.